Mnaiona hii harusi?
Mwanangu Grace, familia yako tumekukabidhi pesa taslimu shilingi milioni 70 katika akaunti yako. Tumekukabidhi pia nyumba ya ghorofa moja iliyoko Mbezi Beach, na pia tumekubaliana uanze kuwa mjasiriamali. Tumekupa shamba la ekari 18 ambalo tunakuomba ukaliendeleze kwa ajili ya kipato cha familia yako, watoto wako. Mungu akikubariki, na sisi wazazi wako wa pande mbili zote, utulee mtoto wetu mwema.
Mtu anazawadiwa milioni 70 na viwanja hekari za kutosha na nyumba ghorofa moja. Njoo huku kwetu sasa kwa maskini. Kanga moja anakuja ameshika watu nane. Kanga moja ameshikwa na watu nane. Zawadi hiyo. Mtu anaambiwa anapewa zawadi ya ng'ombe mmoja, anapewa kamba. Ng'ombe yuko Shinyanga. Ah, harusi za maskini huruma. Eh? Beseni moja ameshika watu hao watatu. Eh? Mtu anapewa zawadi milioni 70 kudadadeki. Sio tu zawadi milioni 70 na viwanja na nyumba juu. Lakini mimi naweza nikasema huyu mwanamke wamemharibu kisaikolojia. Kwa nini nasema wamemharibu kisaikolojia? Kwa sababu kabla au mwanzo wakati anakutana na jamaa anamwambia nataka nikuoe, alikuwa hana hivi vitu. Lakini hapa kavipata katikati ya ndoa. Ina maana anaenda akiwa ameolewa huku na mume wake, huku ana hivyo vitu. Kwa hiyo kuna tabia fulani lazima zitaibuka tu, hata kuwa na tabia zile zile ambazo alikuwa nazo kwenye uchumba. Kuna tabia fulani zitaenda kuibuka. Hata ikitokea ugomvi kidogo kwenye ndoa, yeye na mume wake atawaza na nyumba na kiwanja na milioni 70 kwenye akaunti. Wa nini huyu? Kwa hiyo ni heri hivi vitu angempa kabla hajaolewa. Yaani angekuwa anavimiliki tangu mwanzo. Angempenda huyu jamaa huku akiwa na hivyo vitu. Tungesema amempenda kweli. Lakini amepewa hivi vitu katikati ya ndoa. Kwa hiyo kuna tabia zinaenda kuibuka hapa. Kwa sababu mwanamke anavyozidi kuwa na mali katika maisha, nafasi au umuhimu wa kuwa na mwanaume unapungua. Anaona kama mwanaume atamsumbua kwenye mambo yake. Lakini mwanaume anavyozidi kupata vitu katika maisha, umuhimu wa kuwa na mwanamke katika maisha unaongezeka. Nilete mwanamke anisaidie sasa kazi, naona majukumu yananizidi. Mwanamke hata akiwa kwenye ndoa, akipata pesa, akapata mali, nafasi ya kutaka kuwa na mume inaondoka. Wamemharibu kisaikolojia huyu mwanamke. Hata jamaa mwenyewe kashtuka, ambaye anamuoa huyu mwanamke. Ameshtuka. Kuna mshtuko ameupata. Mwanaume uliyemuoa huyu mwanamke, baba, punguza masaa ya kulala. Punguza masaa ya kulala mwanangu. Yaani ikiwezekana huo unalala hata masaa 2. Saa 8 amka, nenda katafute hela. La sivyo kuna jambo litakukuta. Kuna kitu kitakukuta. Mwanamke ambaye ana hela anadharau sana kwa asilimia kubwa. Ni heri ungemkuta ana hivi vitu akakwambia nakupenda huku akiwa na hivi vitu. Lakini hivi vitu kapata katikati ya ndoa, ndugu yangu. Tafuta hela. Huyu mwanamke atakuoa wewe baada ya wewe kumuoa yeye. Kuwa makini. Tafuta hela mwanangu, yani kurupuka. Mwisho wewe kulala masaa 2. La sivyo kuna jambo litakukuta. Labda neema ya Mungu isimame katikati yenu. Ukweli ndio huo. Pambana sana wewe mwanaume ulimuoa mwanamke.